Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, karibu sana, lakini nikusihi tu uweze kusubscribe, lakini ubonyeze ile sehemu ambayo imeandikwa subscribe, lakini ubonyeze pembeni kidogo na alama ya kengele ili kuweza kupata notification na kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Leo nilikuwa nataka nikujuze habari ambayo labda ulikuwa hujui au unaijua, nataka uijue kiundani zaidi. Mpendwa, habari hii ni matokeo ya kidato cha 4 2019 2020 yametoka. Ikiwa leo ni Januari 9, 2020 ndipo matokeo yametoka. Dar es Salaam. Baraza la Mitihani la Taifa NECTA limetangaza matokeo ya mitihani kidato cha 4 mwaka 2019 2020 na kuzitaja shule 10 zilizofanya vizuri zikiongozwa na shule ya sekondari ya Kame Boys ya mkoani Kagera ambayo imeshika nafasi ya kwanza kabisa kitaifa. Na akitangaza matokeo hayo leo Januari 9, 2020, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde amezitaja shule nyingine 9 zilizofanya vizuri zaidi katika matokeo hayo kuwa ni St. Francis Girls ya mkoani Mbeya ikishika nafasi ya pili, ambayo mwaka juzi ilishika nafasi ya kwanza kabla ya kushushwa na Kame Boys. Na nafasi ya tatu kwa mujibu wa NECTA imeandika kuwa shule ya sekondari ya Feza Boys ya jijini Dar es Salaam imeshika nafasi ya tatu, lakini na Kanosa ya jijini Dar es Salaam ikishika nafasi ya 4, huku Anuarite Girls ya Kilimanjaro imeshika nafasi ya 5. Nafasi ya sita imeshikwa na Precious Blood ya Arusha na Marian Boys Pwani ikishika nafasi ya 7. Nyingine ni Augustine Tangete jijini Dar es Salaam imeshika nafasi ya 8, huku Maua Seminari imeshika nafasi ya 9 na Musabe Boys ya jijini Mwanza imeshika nafasi ya 10. Lakini kwa mwaka huu hapa imeonekana kwamba watoto wa kike wameongoza sana, wamekuwa na kipaumbele katika nafasi zao. Hao wanawake au watoto wa kike wameongoza katika shule ya St. Francis ambayo iko jijini Mbeya. Labda tu nikuambie tu nafasi ambazo wamezishika. Nikudokezee nafasi 10 za wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2019 2020. Nikutajie nafasi za wanafunzi 10, alafu bado nitakuelezea wanawake ambao wameingia kwenye 10 bora, ambapo ni St. Francis ya mkoani Mbeya imeingiza watu 6 tu na 4 wamewaacha kwa shule zingine, kwamba hawa ndio wameongoza kitaifa. Ngoja nikusomee watu 10 ambao wameongoza kitaifa. Nafasi ya kwanza ikiongozwa na Johan William ambaye anatokea St. Francis Mbeya, ni mwanamke. Hii St. Francis Girls iko mkoani Mbeya. Lakini nafasi ya pili ilishikwa na Dennis Zefania Kinyange, huyu ni mvulana ambaye anatoka Nyegezi Seminari Mwanza. Nafasi ya tatu ikishikwa na Eric Mutasigwa, alikuwa ametokea shule ya Sengerema Seminari, naye huko ni Mwanza. Huku nafasi ya 4 ikishikwa na Rosalia Asheri ambaye ni msichana katoka St. Francis Girls jijini Mbeya. Namba 5 ikishikwa na Domina Nyagoma Wamara, ni mtoto wa kike pia akitokea shule ya St. Francis Girls jijini Mbeya. Nafasi ya 6 pia imeshikwa na Mvano ambaye ametoka Fedha Boys jijini Dar es Salaam. Nafasi ya 7 ikishikwa na Agata Mlelwa ambaye pia akatoka St. Francis Girls mkoani Mbeya. Nafasi ya 8 imeshikwa na Sara Brown Kaduma, naye pia akitoka St. Francis Mbeya. Nafasi ya 9 ikishikwa na Shamaa Sali Kinusi ambaye alikuwa anatoka St. Francis tena Mbeya. Huku nafasi ya 10 imeshikwa na Rusi Magashi, ni msichana pia anatoka Huruma Girls Dodoma. Kwa hiyo hapa tunaona nafasi ya kwanza, nafasi ya 4, nafasi ya 5, Nafasi ya sita, nafasi ya saba na nafasi ya nane zimeshikwa na wanafunzi ambao wanatoka shule ya St. Francis huko jijini Mbeya. Labda tu nikuhabarishe, nikujulishe tu kwamba nafasi ya kwanza ilishikwa na mwanafunzi kutoka St. Francis Mbeya ambaye anaitwa Joan, lakini nafasi ya nne akaonekana tena Losalia Asheri kutoka Mbeya St. Francis. Nafasi ya tano Domina St. Francis pia, lakini pia nafasi ya saba ilishikwa na Agata ambaye anatoka St. Francis mkoani Mbeya, mtoto wa kike. Lakini pia nafasi ya nane na Sarah Brown naye alikuwa anatoka Mbeya St. Francis, huku nafasi ya tisa wakiwa wanafunga hawa anajiita jamaa huyu mtoto wa kike anaitwa Shama Salka Inusi ambaye pia anatoka Mbeya. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2019 2020 tunasema kwamba wanawake wametoboa vizuri sana, na huku shule ambayo ikiongoza kutoa wanafunzi ambao wameingia kwenye top 10 kitaifa ni wanafunzi kutoka shule ya sekondari ambayo inaitwa St. Francis Girls ambayo ipo huko Mbeya. Lakini nikujulishe tu kwamba leo tarehe 9 mwezi wa kwanza 2020, katibu mtendaji wa NECTA Dr. Charles Msonde ametangaza shule hizo ambazo nimekutajia hapo zipo kwenye top 10 au 10 bora kwa Kiswahili fasaha. Lakini pia shule hizi zikifanya vizuri, lakini mkoani Mbeya St. Francis kuwa na wasichana wengi ambao wameongoza katika nafasi za 10 bora. Unajua kuwa na watu 6 ambao wameingia kwenye top 10 kitaifa sio mchezo mdogo. Kwa hiyo hongera ziwaendee walimu wa St. Francis, wanafunzi wote ambao wamefaulu, lakini pia na wewe kama mpenzi mtazamaji wa YouTube channel yetu ambayo unatufuatilia sasa hivi na unasikiliza, kama una mtoto na ndugu yako kafaulu, pia ni hongera yake sana, kwa sababu sio kazi rahisi. Wengi walihitaji kufaulu lakini hawakufikia nafasi hiyo. Kwa hiyo pia na wale wote ambao hawajafikia nafasi hiyo wajitahidi, kwa sababu kufaulu au kutokufaulu si mwisho wa maisha. Na kama una mtoto wako nyumbani hajafanya vizuri, basi endelea kumencourage aweze kufanya vizuri hata next year, kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu ana bahati yake sehemu fulani. Mimi naitwa Shadi Romi. Ulikuwa na mimi hapa, lakini cha msingi tu ni uweze kusubscribe YouTube channel yetu, lakini uendelee kukliki button ya kengele ili kuweza kupata habari zote ambazo zitakuwa zinatokea hapa Tanzania zihusianazo siasa, burudani, michezo, lakini pia na zile ambazo zinazohusu breaking news ambazo zinatokea tu. Tutakuwa sambamba kabisa na wewe kukuhabarisha, kwa kuwa tunajua kupata habari ni kitu kizuri sana na kitu kizuri pia. Lakini pia nikudokezee habari ambayo nitakujulisha hapo baadaye. Habari hii inasema pia kuna matokeo ya kidato cha pili 2019 pia yametoka. Kwa matokeo haya hakuna shule hata moja ya serikali iliyofanikiwa kuingia katika orodha hiyo ya dhahabu kama ilivyokuwa mwaka juzi. Umeona bana, kwa sababu mwaka juzi kuna shule za serikali ziliingia katika orodha ya watu ambao wamefanya vizuri. Katika orodha hiyo, Dar es Salaam imeongoza kwa kuwa na shule tatu, wakifuatiwa na Kilimanjaro ambayo imeingiza shule mbili, na mkoani Mbeya pia umeona bana. Kwa hiyo kuna mikoa kama ya Mbeya, Kagera, Mwanza, Arusha na Pwani zikiingiza shule moja moja, lakini tunaangalia mkoa ambao umeongoza katika matokeo hayo ya kidato cha nne, mkoa wa kwanza kuongoza mkoa wa Dar es Salaam kwa kuwa imeingiza shule tatu, wakifuatiwa na Kilimanjaro ambayo imeingiza shule mbili, huku mikoa ya Mbeya, Kagera, Mwanza, Arusha, Pwani zikiingiza shule moja moja. Kwa hiyo hongera pia iwaendee wakazi wa Mbeya au wakazi wa Mbeya kwa kuwa na watu ambao wameingia top 10, lakini pia Dar es Salaam pia hongera zao kwa kuwa wameingiza shule tatu ambazo zipo kwenye top 10. Lakini kwa dhati kabisa tuwapongeze tu wanafunzi wote ambao wako majumbani wamefaulu, wamefanikiwa kuvuka daraja hili na kuenda daraja lingine, kwa sababu tunaamini kwamba tunaandaa wasomi wa baadaye ambao watatumikia taifa letu vizuri sana. Kwa matokeo haya yaliyotoka mwaka huu inaonekana kwamba ufaulu kidogo umepanda kidogo ukilinganisha na mwaka jana. Na hili swala amelizungumza huyu Huyu katibu mtendaji wa NECTA akasema mwaka huu kidogo wamepanda ufaulu, lakini tutakujulisha punde wamepanda kwa asilimia ngapi na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea huko na huko ili uweze kupata habari. Mimi nasema muda mwingine na wakati mwingine tukutane.